Katika kona ya mdukuzi kama kawaida, karibu katika kona ya mdukuzi wa udukuzi Pilipili Television, na mdukuzi wako ni Salum Kim. Kama kawaida, bado naendelea kukusanyia zote ambazo hazijakaa sawa na tunazidukua ili kuweza kujipatia funzo hapo na likatuacha na maslahi chanya katika jamii. Amfumania mumewe akila uloda na mama yake mdogo. Huyu ni Bi Rosemary Temwa, amemfumania mama yake mdogo akiwa na mume wake. Anakuambia mwanadada Rosemary Temwa amefichua juu ya tukio mama yake mdogo alivyomfanyia mapinduzi kwenye ndoa yake baada ya kuanzisha uhusiano wa kimapenzi na mumewe. Na mnukuu Rosemary anasema alikuwa akija nyumbani kwetu mara kwa mara na baadaye akaanzisha tabia ya kwenda baa na mume wangu kisha kurudi naye usiku wa manane wakiwa wamelewa kabisa. Akaeleza hakuwa na hofu na ukaribu kutokana na kuamini kuwa ni mtu na mkwewe. Mimi ni mwalimu na kila siku natoka mapema kwenda kazini na kumwacha mume wangu kalala, na hata kipindi ambacho mama mdogo kaja kututembelea. Siku moja alirejea ghafla kutoka nyumbani hapo kutokana na kusahau kitabu muhimu cha kufundishia na kukuta mlango wa chumbani mwao umefungwa, na alipochungulia dirishani akawafuma mumewe na mama yake mdogo wakijamiana. Nilipiga kelele kwa mshtuko hadi watu wakajaa na kuchungulia dirishani. Ile cha ajabu mume wangu akanifukuza nyumbani na kile anachodai kuwa nimemdhalilisha kwa majirani, na matokeo yake mama mdogo akawa ndio kama mkewe. Mwalimu zake anasema kwamba wakamweleza namna ambavyo anaweza katatua jambo hilo, wengi wao wakimueleza kwamba kuna njia za kutumia, kwa mfano kutumia njia za mitishamba, uganga wa kienyeji, na pia kutumia kumtegemea Mungu, na wengine pia aende kwa ushauri na aweze kujua namna gani ambavyo anaweza akajipanga ili asilete madhara katika jamii na asiweze kuvunja undugu, maana hapo anayempigana naye sasa ni ndugu yake ambaye ni mama yake mdogo, na hata kama atamwendea labda kwa mganga, basi anaendea kwa mganga mama yake mdogo ambaye bado kama atafanya mitego, kama atafanya kitu gani, basi kitarudi ndani ya nyumba hiyo. Ni kibweka vile vile. Unaweza ukaniwekea comment yako hapo, unaonaje hiyo mama mdogo kumpindua mtoto wa dada yake kwenye ndoa imekaeje hapo? Kikweli dada zetu muda mwingine huwa tunakuwa na roho ngumu kweli kweli, ya mfumania mumewe akila uloda na mama yake mdogo. Yes, kona ya mdukuzi kama kawaida, niwekee comment yako hapo chini, imekaeje hiyo, unaonaje? Niwekee comment yako hapo kisha nitapita nayo. Asante.